Ni mfano wa kuigwa hapo katika kaunti ya Nyandarua. Kwingineko, waziri wa maji Sicily Kariuki amewahakikishia wenyeji wanaoishi karibu na bwawa la Thwake kuwa mito inayochangia maji kwenye bwawa hilo itasafishwa kuhakikisha maji yanayofika kwenye bwawa hilo ni safi. Aidha, amesema serikali itabuni nafasi 400 zaidi za ajira kwa wenyeji kuongezea kwa wale 800 wanaohusika na ujenzi wa bwawa hilo kuhakikisha mradi huo unakamilika haraka iwezekanavyo. Alizungumza alipozuru bwawa hilo.
I'm here to inspect the progress of this very vital project. I say vital project because once it is complete, it will have three major positive impacts for the people living in this region. One, it will provide water to 1.3 million people within this region. It will also be able to support with irrigation, water for irrigation to cover 40,000 hectares once complete. It will also be an instrument so very useful with the flood control as the water moves downstream. So it is one of our investments that is helping us.